Tunaposema siasa, sababu sisi ni wanasiasa, tunaposema two term, long term na hizo term zingine zote, sisi kama wananchi tujipende na tujiulize ni nini yetu iko kwa zile terms. Mimi nataka nikuulize Rais, sababu umeambia hawa wazee kilicho ndani ya term yako ya pili kwao. Ukirudi term ya pili, Mheshimiwa Rais, mimi naona ile pesa unapea hawa wazee pale 2027 kusonga 2032, wapandishie kidogo pia, wapandishie kidogo pia. Si two term, si two term ni ya kupandisha, hii term ni ya kupata, term ya pili ni kupandisha. Wazee wakae sawa, nchi ikawe sawa, na tuwe na uridhiano, uridhiano ambao nyinyi kama wazee mnatusaidia sisi kama viongozi kuleta Wakenya wote pamoja pasipo kujali dini ama kabila ama mahali mtu atokako. Nitawaomba kwa heshima, sababu nyinyi ndio wazee, nyinyi ndio viongozi wetu pale mashinani. Nitawaomba msikubali wale wa kabila ambao wanataka kuturudisha nyuma kwa siasa za ukabila na migawanyiko, waharibu nchi yetu na siasa potovu. Nimesikia juzi mwingine akisema ati wenye watachagua William Ruto huko Kieni ati watatafutwa mpaka chini ya vitanda. Tunataka tuwaambie huyo ni shetani wa ukabila ambayo ni lazima ashindwe. Ashindwe asishindwe? Ashindwe asishindwe? Na nimesikia wale viongozi wa kabila, wakati kiongozi anasema kitu, wewe kama unajiita kiongozi wake, wacha kumtetea sababu amechukuliwa hatua ya kisheria, sababu ya matamshi ambayo inaweza kuleta vurugu kwa nchi yetu. If you are a true leader, you should not be talking about the arrest of people who are perpetuating criminality and endangering the lives of other Kenyans. You should be condemning them. Shame on you if you cannot condemn them, that all you can do is try to seek cheap political capital.